Ndio mwalimu wetu katika hizi nyanja. Asante sana kakangu. Kakangu, nikumbushe jina.
Naitwa Julius Guchu.
Julius Gushu.
Ndio.
Asante sana. Kwanza, katika nchi ambazo unasema ni za Kiislamu kuna vita na nini, labda wawe na vita vya kiwao kwa wao na mambo zingine zao, lakini sisi Waislamu, nchi ambayo inahukumiwa na sheria za Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni katiba hii Qur'ani. So ukisikia nchi inafuata Qur'ani, kuna mambo Qur'ani imekataza. Kwanza mambo ya kuua watu hivi hivi, Qur'ani imekataza. Qur'ani 5:32. Sikiza habari Qur'ani namna inavyoeleza.
5 aya yake ya 32 Qur'ani inasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
32. Naam. Asante. Naam.
Na kwa sababu ya hayo
Sikiza, Mungu anasema na kwa sababu ya hayo
tunawaandikia wana wa Israeli
tukawaandikia Banu Israeli. Tukawaandikia kitu gani?
ya kwamba atakayemuua mtu
Ya kwamba yani wewe Gushu saa hii ukiua mtu, Mungu ameandika hivyo, wewe ukiua mtu
bila yeye kuua mtu
bila ya yule mtu kuua mtu, yani na sheria ihukumiwe na jaji mkuu, maanake kadhi, au
au bila kufanya ufisadi katika ardhi, basi ni kama ameua watu wote.
Mpatie microphone. Kumbe katika Uislamu ukiua mtu mmoja unaandikiwa madhambi ya kuua
Wote.
watu wote, na mwisho unapelekwa motoni, kwa sababu Mungu amekataza umwagaji wa damu.
Ndivyo. Ndivyo.
So Mungu katika Uislamu amekataza mambo kama hayo. Mtu anayefanya vile ni mtu anayeenda na kinyume na Uislamu, na huyo ni mtu binafsi, labda anatafuta mambo yake binafsi, lakini Qur'ani imekataza kabisa na inasema kwa sababu kuna ile mambo ilikuwa ya kama umeua mtu unahukumiwa na wewe utauawa. Sio watu wanahukumu, ni jaji ambayo ni kadhi. Kama hapa Kenya kulikuwa na kitu inaitwa kinyonga, si unakumbuka zamani mada kesi zile, ukiwa sikiza Qur'ani 17 Suratu Isra 17
Ndivyo.
Tatu.
31, niangalie 31 kama sijakosea.
30 na ngapi? 31.
31 32 33
Hebu tusome 33. Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim,
17 33 Qur'ani. Sikiza habari.
bismillahir rahmanir rahim, wala msiue nafsi ambayo
Naam. Sikiza, Mungu anakataza wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi
Mwenyezi Mungu amekataza kuiua.
Mungu amekataza kuiua. Maanake wewe huna ruksa ya kuua mtu. Ukiua mtu ni sawa umeua watu wote. So ukiona nchi wanasema ni nchi ya Kiislamu na wana vita zao, labda wao hawafuati ule Uislamu ulioko ndani ya Qur'ani, au wana benefit zao za kivyao, lakini sio Uislamu. Uislamu umekataza hayo. Na Uislamu ukifuata katiba ya Uislamu haiangalii wewe ni mweupe au ni mweusi. Sheria ya Kiislamu inakata kote kote. Mungu amekataza mtu kuua yule mtu mwingine. Pe microphone.
Nakuelewa na nimeshukuru.
Asante. Asante.
Lakini wakati uko nasoma hii Qur'an, kuna ule uadui umejitokeza baina ya Waislamu na Wayahudi.
Naam. Naam.
Ile ni ule uadui ni kwa nini uwachukie Wayahudi?
Mimi sijawachukia Wayahudi, wala mimi sina uadui na Wayahudi. Mungu ndiye anasema Mayahudi ndio wako na uadui. Sikiza vizuri. Qur'ani 5:80 anza 79 ama 78.
5:78.
Naam, sikiza.
Aya 5 aya yake ya 78
78 nikufunze kuhusu Mayahudi, sio mimi. Kwanza Yesu ndiyo aliwalaani na wakalaaniwa na ulimi wa Daudi. Sikiza 78 Qur'an.
Inasema hivi, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walilaniwa
Hey. Asante. Naam. Sikiza, walilaaniwa, sio mimi, walilaaniwa.
wale waliokufuru,
Sikiza, sio wote Mayahudi, ni baadhi, ni group iliyokufuru, wale waliokataa maneno ya Mwenyezi Mungu walilaaniwa. Sasa hao Mayahudi waliokataa maneno ya Mwenyezi Mungu, sio wote. Malizia, wale waliokufuru.
wale waliokufuru
Sikiza, miongoni, among,
miongoni mwa wana wa Israeli,
miongoni mwa wana wa Israeli, sio wote waliolaaniwa, kwa sababu Yesu ni mwana wa Israeli na ni Myahudi na ni Muislamu ndugu yetu, kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu, Musa ni Muislamu, Ibrahimu ni Muislamu.
na ni Myahudi. Musa
Na hii sio maneno ya mdomo, ni vitabu ndio vinasema. Yesu alikuwa ni Muislamu, tena alikuwa ni imamu msikitini, anaswalisha, anaongoza ibada. Musa alikuwa ni Muislamu, anaongoza ibada.
Napata vizuri eh? Na wewe mimi najua unajua Yesu ni Muislamu na unajua Mariamu aliyemzaa Yesu ni Muislamu, kwa sababu Mariamu hata mkimchora mnamchora kama mwanamke wa Kiislamu, kwa sababu mnajua ni Muislamu. Napata vizuri? Malizia na hiyo wana wa Israeli.
Inasema hivi, wacha nianze. Inasema walilaaniwa
Sikiza sasa, hao ndio maadui wale ambao walilaaniwa miongoni mwa wana wa Israeli, sio wote. Sikiza habari,
wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli
wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli.
kwa ulimi wa Daudi
Sikiza, kwanza alianza kuwalaani ni Daudi, sio sisi. Malizia.
na ulimi wa Isa ibn Maryam.
Na ulimi wa Yesu mtoto wa Mariamu. Yesu aliwalaani wale waliokufuru, kwa sababu kuna Mayahudi waliabudu masanamu, wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu, wakakataa kuabudu Mungu wa kweli. Hao ndio tunaambiwa ni maadui, sio wengine.
Inamalizia kusema hayo ni kwa sababu waliasi
Malizia. Hayo ni kwa sababu kwanza waliasi
na kupindukia mipaka sana.
na wakapindukia mipaka sana. Mpe microphone. Ndio hao ni wale walioasi, wale waliokataa.
Ndivyo.
Hao ndio wanatufanya maadui, kwa sababu wanajua Waislamu wanafuata haki.
Ndivyo. Ya mwisho ni mbona muite wa Kristiano makafiri?
Mbona tuite Wakristiano makafiri? Kwanza hakuna katika Qur'ani aya hata moja inasema Wakristo makafiri, hiyo sijaona. Na kitabu ambacho kinaita watu makafiri ni Biblia 1:4 Yuda.
1:4 Yuda.
Ni hiyo Biblia ndio imeanza kuita watu makafiri, sio Qur'ani. Sikiza Qur'ani alafu nikueleze. Sikiza Biblia. Biblia ndio inaita watu makafiri 1:4 Yuda.
Kitabu cha Yuda ni kidogo sana. Inasema kuna watu
1:4, angalia hapo na macho yako. Ni Biblia ndio inaita watu makafiri.
katika Uislamu hatuitani makafiri ndugu yangu.
Takuonyesha vizuri. Sikiza habari we.
Wacha nitafute Yuda, kitabu cha Ibrania, Yohana.
1:4.
Inasema hivi, kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Na muonyeshe kabisa.
Waraka wa Yuda.
Angalia, hiyo ni Biblia. Biblia kitabu cha Yuda kiko hapo ukitoka Revelation.
Kuja kakaangu nikuonyeshe.
Revelation ndio ya mwisho, Yuda ndio hiyo.
Na sisi tunasema pia kwamba tunawahusia mtu yote asimuite mwingine kafiri.
1:4.
Ni makosa.
Wala hiyo hakuna, wala hakuna mtu takuonyesha sisi tunawaita Wakristo nani katika Qur'ani.
Ni makosa. Inasema hivi,
Soma.
kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana Biblia inasema kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
makafiri,
Muonyeshe vizuri, aseme ni Waislamu. Hiyo ni Biblia.
Makafiri.
Kumbe Biblia ndio inaita watu makafiri. Malizia inasema makafiri ni nani?
makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Makafiri. Ukiona mtu anabadilisha neema ya Mungu inakuwa ufisadi, Biblia inasema huyo mtu ni kafiri, sio mimi. Wala sio Qur'ani, Biblia. Malizia chini.
nao humkana yeye aliye peke yake, yani Mola.
Nao hao makafiri. Sikiza, nao humkataa yeye aliye peke yake Mungu. So ukisikia mtu akisema Mungu sio mmoja, anasema Mungu ni wawili au ni watatu, Biblia inasema huyo mtu ni nani? Patie microphone.
Kafiri.
Sio mimi. So ukisikia mtu anasema Mungu ni watatu, Biblia inasema huyo mtu kafiri, sio mimi. Ni Biblia ndio inaita watu makafiri.
Naelewa.
Sasa sisi tunaita Wakristo namna gani? Qur'an 5:82.
5:82 Qur'an.
Sikiza Qur'an nayo inasema Wakristo ni nani? Kwa sababu wewe umeuliza mbona nyinyi Waislamu mnaita Wakristo makafiri? Sio sisi. Biblia ndio imeita watu makafiri na imekueleza.
Inasema hivi,
Sasa Qur'an inaita Wakristo nani? 5:82.
inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Uislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Asante.
Inasema hivi, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo marafiki.
Mpe microphone. Umeiona vizuri? Kumbe Qur'ani inasema wale marafiki wa karibu na sisi ni kina nani? Ni wale wanaosema wao ni nani? Ni wale wanaosema wao ni nani? Rudia aone.
Tunarudia,
Angalia na macho yako hiyo Qur'ani.
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ni wale wanaosema sisi. Mpe microphone. Kumbe Qur'ani inawaita Wakristo marafiki wa karibu na nani?
Na Waislamu.
Asante, ubarikiwe.
Haya ni vizuri.
Asante.
Nimeshukuru. Dini ni nzuri. Naipenda. Lakini nikienda
Usiende kwanza. Na swali moja kwako kabla hujaondoka.
okay. Katika hili dini ya Uislamu kuna kule kusamehewa dhambi.
Kuna
Kusamehewa dhambi. Ulikuwa umetenda dhambi, ukatenda ama ukafanya yale maovu.
na
Baada ya kuyatenda maovu, unataka sasa usamehe ile yale maovu ulitenda, kwa sababu katika dini ya Wakristo kuna huyu mtu anaitwa Yesu. Yesu alikuja na ile message ya forgiveness. Ukikosea pale unapewa nafasi, yaani unasamehewa. Katika Uislamu nimesikia kuna yule akipatwa pengine amefanya jambo fulani, kama ameimba, mkono wako wa kulia unapigwa panga, unakatwa. Ama alikuwa ameenda katika wizi, miguu yake inachinjwa. Sasa kitu na wangi hiyo babu vizuri.
Mpe huyo. Alafu wewe kidogo umesikia Uislamu kwa kusikia kwa watu, Lau ungeusoma Uislamu ndio ungejua.
Yaani kwa mlango wa nyuma.
Kwanza, mwizi akishikwa katika daula ya Kiislamu ambayo inatawala na Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwizi hakatwi mkono hivi hivi.
Sallallahu alaihi wasallam,
Mwizi kwanza anapelekwa, anachunguzwa, anahojiwa na kadhi, ajue huyu ameiba kwa sababu ya njaa au kwa sababu gani.
anahojiwa, labda kaiba unga
Akijulikana ameiba kwa sababu ya njaa, anasamehewa, kisha anapewa kazi ya kufanya asiwe na njaa. Pata vizuri eh? Sheria za Kiislamu haziendangi hivi hivi, lakini akijulikana huyu ni tabia yake ya wizi, sio njaa inampelekea tabia zake, badala ya kupelekwa kwa jela akae miaka 20 jela, anakatwa mkono kuliko akaishi jela. Akitoka jela anakuja, alikuwa ni pickpocketer, mwisho anakuwa ni mwizi wa bunduki, kwa sababu anafundishiwa huko masomo. Anapata vizuri eh?
ama ameiba simu, anachomwa kwa tairi simu ya 500,
Ama ameiba simu. Kuchoma mwizi ni makosa, ni dhambi kubwa katika Uislamu. Huwezi choma mwizi. Mwizi anashikwa wala hapigwi. Katika Uislamu ni makosa, ni dhambi kupiga mwizi. Haguzi na anashikwa, anapelekwa kwa kadhi, ambao sheria wakati inatawala ni ya Kiislamu. Kadhi anamhoji kwanza, lazima ajue kwao, ajue wazazi wake, ajue huyu mtoto ameiba kwa sababu gani. Labda mtu watoto wake wamelala njaa siku 3 na ameenda ameiba unga na wewe umemchoma, hiyo ni makosa. Lazima uelewe huyu kafanya hivi kwa sababu gani. Napata vizuri eh? Ndio unaona hata mzinifu mwanaume na mwanamke hawapigwi hivi hivi, lazima kwanza achunguzwe. Je, huyu ameoa au hajaoa? Lazima ajulikane vizuri. Akijulikana hajaoa, hawa ni vijana wanapigwa viboko, ndio wasirudie ile tabia.
Viboko 100.
Nanipata vizuri eh? So sheria za Kiislamu haziendi na jazba. Vyenye atu wewe unaona ati akipatwa anafanya hivyo, hapana. Sikiza habari kuhusu msamaha.
Msamaha inasema katika Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 15, enyi watu wa kitabu, imekwisha kufikieni nuru ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekudhihirishieni mengi mliokuwa mkiyaficha katika kitabu, na husamehe mengi.
Naam. Asante. Enyi watu wa kitabu, Asante. Mpe microphone. Katika Uislamu swala nzima tumehusiwa ni kusamehe watu, kwa sababu kama Mungu aliyekuumba anakusamehe, mbona wewe usitoe msamaha kwa watu? Waislamu, hata nikikukopesha deni nione umeshindwa kulipa, katika Uislamu naambiwa nikikusamehe ni sadaka kubwa sana hiyo, nakusamehe, nakwambia hiyo nimekusamehe. Pata vizuri eh?
Naelewa.
Nikiona mimi mwenyewe huna uwezo wa kunilipa na nilikupa mkopo na kusamehe.
Ndivyo.
Nilikupa deni yani na kusamehe.
Ya.
Yaani katika Uislamu swala la kusamehe lipo sana.
Lipo.
Hata mtu akikufanyia maudhi mengi, swala nzuri unaambiwa msamehe, mwache.
Ndivyo.
Asante sana, ndio hivyo.
Nimeshukuru.
Kabla sasa na mimi na swali moja kwako.
Ndivyo.
Asante sana. Kuna huyu Yesu ambao kila mtu anamtaja. Wewe unamjua Yesu?
Namwamini.
Asante. Yesu ni nani?
Kumjua tu na pia kumwamini.
Asante. Yesu ni nani?
Yesu, kulingana na dini ya Wakristo. Tunasema Yesu kulingana na mimi,
Kulingana na wewe na vyenye ulimwamini. Wachana na dini ya Wakristo.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Ndivyo.
Je, kuna sehemu imeandikwa Yesu ni mwana wa Mungu?
Kunayo.
Sehemu gani katika Biblia?
Kuna ile okay.
Maanake sisi Waislamu tunafundishana, hatuko hapa kukuonyesha tunajua kuliko wewe ama nini.
Ndivyo.
Tunataka tuone hapa ndio imeandikwa Yesu mwana wa Mungu, kwa sababu sisi Yesu tunayemjua ni huyu Qur'ani 3:45.
3:45, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Maanake inawezekana kuna Yesu wawili, wewe unaamini Yesu wako kando na sisi Yesu wetu kando, kwa sababu Yesu tunayemjua ni mtoto wa Mariamu, sio mtoto wa Mungu, kwa sababu aliyebeba mimba ni Mariamu, aliyeenda kujifungua ni Mariamu.
So Yesu ni mtoto wa Mariamu kulingana na sisi na imani yetu. Manake Mungu hazai, Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke. Kwa imani yetu Mungu hazai, Mungu hana watoto, Mungu ana viumbe. Sisi ni viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai katika imani yetu, kwa sababu Mungu hana jenda. Safiri sasa Qur'ani 3:45. Hebu nione Wakristo tuko wangapi hapa leo? Wakristo.
Hebu nyosheni mikono wapendwa katika Bwana. Wako wengi sana, mashaallah.
Wakristo wa kweli. Naona ni wamebaki watatu wanne tu. Wakristo wa kweli.
Wako wengi.
Asante sana, mbarikiwe. Dadangu nikusalimie. Wewe tu dadangu. Njoo nikusalimie. Wala usiogope.
Salamu tu.
Hebu hapa upate kiti. Dada.
Hebu, yani alikuwa na salamu tu.
Usiogope dada, wala dada hawaogopi. Haya. Kaka nikusalimie. Brother, njoo. Njoo nikusalimie. Sasa dada akitoroka naye kijana atoroke. Bala, Wakristo wako wapi? Kaka basi nikusalimie. Kaka nikusalimie brother. Nikusalimie brother.
Naona kabisa.
Kijana mdogo kumbe machachari kabisa, pole kwa kanyaga hapo. Amsalimie huyu kijana huyu.
Kuja nisalimie.
Anaitwa Idris. Msalimie tu. Huyu huyu anaitwa Idris.
Kuja bwana. Tena kampuni yake huyo ni nzuri Suzu.
Idris.
Gari zito. Kuja kwanza salimie.
Sio Ibilisi.
Kuja nitakusomea. Yaani ashaingiza la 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 la.
Hebu pumzika hapo.
Hebu kaa hapa. Habari yako bwana. Naona uko kwa kampuni nzuri. Mshahara mnono. Kaa kidogo hapa basi.
Mpe kiti hapo.
Tulia tu kidogo.
Mpe kiti tu.
Kaa tu. Isuzu naye kampuni kubwa.
Mkristo mwingine, Mkristo wa kweli. Sitaki kaka nisalimie brother.
Huyo hapo kaka amenyosha, si unaona?
Nisalimie kaka. Nataka ule wa kweli, sitaki ule kidogo.
Tunawapenda Wakristo.
Wanakuita nani?
Amos.
Amos.
Amos 3:9.
Jina kubwa sana Amosi. Amosi jina kubwa sana.
Hatari.
Asante sasa. Sikiza Yesu ambaye tunamwamini na wewe unayemwamini labda ni wawili tofauti. Qur'an 3:45 baba.
3:45 inasema baada ya billahi minashaitani rajim.
Kama charani hapo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Maana nataka kuingia kwa usafi.
Asante sana.
Asante.
Maeneo inasema hivi, nakumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam,
Sikiza, malaika walitumwa kwa Mariamu.
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema wewe Mariamu.
za kumzaa mtoto bila ya mume,
Ya kumzaa mtoto bila ya mwanaume. Maanake sisi tunajua Yesu alizaliwa hana baba, ana mama hana baba. Malizia.
bali kwa kutamkwa neno tu
Bali kwa kutamkwa neno tu
litokalo kwake Mwenyezi Mungu
litokalo kwake Mwenyezi Mungu la kukuambia wewe Mariamu zaa.
la kukwambia zaa, la kukwambia zaa, ukazaa pasi na kuingiliwa. Jina lake
Sikiza, ule mtoto utakayemzaa Mariamu, jina la huyo mtoto utamuita Masihi Yesu mtoto wa Mariamu, sio mtoto wa Mungu.
ni Masihi Isa mwana wa Maryam.
Mpe maiki. So sisi tunaamini Yesu alizaliwa kimiujiza, lakini yeye ni mtoto wa nani?
Wa Maria.
Kwa sababu Mungu hazai. Kazi ya Mungu ni kuumba.
Ndivyo.
Sisi ni viumbe wa Mungu. Yesu ni kiumbe cha Mungu, Mariamu ni kiumbe cha Mungu, sisi zote viumbe wa Mungu.
Ndivyo.
Alafu huyu Yesu alipozaliwa, yeye ametumwa sio kwa ajili ya watu wote, hajatumwa kwa watu weusi kama sisi. Ametumwa wapi? 49 hapo hapo baba.
Aya yake 49 anasema hivi, na atamfanya mtume
Sikiza, na Mungu atamfanya huyu Yesu mtume.
kwa wana wa Israeli.
Mpe microphone. Alafu huyu Yesu akizaliwa ni mtume kwa watu gani?
Wa Wanaisraeli
Waisraeli. Ndio akachagua wanafunzi 10 na ngapi?
na wawili.
Na hao wanafunzi wote walirepresent tribe za Banu Israeli. Mmoja anatoka katika kabila ya Yuda, mwingine kabila ya Benjamini, mwingine kabila ya nani? Wote ni Waisraeli, hakuna mmoja aliyetoka nje. Mtume aliyetumwa kwa ajili ya watu weusi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote, mimi na wewe. Lakini Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli.
Hiyo naelewa.
Kumbe unajua
Lakini Yesu mwenyewe alikataliwa na wale
alikata.
kwenye amezaliwa alikataliwa, na ndivyo wakamweka msalabani.
Kuna andiko yoyote Yesu alikataliwa?
Ndio walimsulubisha msalabani
Kuna andiko Yesu alikataliwa?
kwa kile kitendo alifanyia chenyewe. Inaonyesha ya kwamba
Sio kitendo. Kuna mahali Yesu alikataliwa na Wayahudi. 8:31 baba, kama sijakosea, Yohana.
8:31 Yohana.
Naam.
Kitabu ni cha Yohana 8:31.
Kama sijakosea.
Acha niipate 8 andiko la
Alafu usisahau uliniambia Yesu ni mwana wa Mungu. Natafuta unipatie mahali imeandikwa Yesu mwana wa Mungu, kwa sababu nimekutolea ule Yesu tunayemwamini sio mtoto wa Mungu, ni kiumbe cha Mungu, ni mtoto wa Mariamu, kwa sababu Mariamu ndiye alimbeba na akamzaa. Sikiza habari we.
8:31 umepatia, inasema hivi.
Sikiza, wewe umetuambia Yesu alikataliwa na Wayahudi, na mimi nauliza Biblia, je, Yesu alikataliwa au alikubaliwa na Wayahudi? 8:31.
Inasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Basi Yesu wale Wayahudi waliofanyaje?
waliomwamini.
Pe microphone. Kumbe Yesu aliaminiwa na kina nani?
Wayahudi.
Na wewe umetuambia walimkataa. Hiyo yako ya kusema walimkataa ulitoa wapi? Isiwe ni ile ya mchungaji. Unajua ya kwamba Wayahudi walimkataa Yesu ndio akatumwa kwetu. Iko wapi kwa maandiko? Maanake ninapata Wayahudi walimwamini kwa maandiko. Wayahudi walimwamini Yesu na wakamfuata.
Na mbona wakamuua?
Hakuna mahali Yesu aliuawa. Unayo hiyo sehemu Yesu aliuawa na Wayahudi? Hiyo mahali sijaipata, kwa sababu Yesu hakuuawa.
Na ndivyo sasa mimi mwenyewe. Okay, ila uelevu wa Biblia sinao.
Asante, huna.
Sinao.
Ubarikiwe sana. Lakini usajua Yesu hajatumwa kwa watu wote. 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo.
Alafu nikuje kwa mwingine. Wewe mtume wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Usiondoke na kaswali ka mwisho, maanake kuna swali inanisumbua akili sana.
Wala
Kwa nini sisi Waislamu tukienda kwa haja kubwa na haja ndogo tunatumia maji, na nyinyi mkienda haja kubwa na haja ndogo hamtumii maji? Mlitoa wapi kutumia tisho na karatasi? Biblia inasemaje ukienda haja kubwa na haja ndogo? Na Qur'ani inasemaje ukienda haja kubwa na haja ndogo? Kwa sababu usafi ni muhimu. Nanielewa wewe? Hiyo swali nataka unijibu wewe. Sikiza habari wewe. Usafi kitu muhimu sana.
15:21.
Usafi ni kitu muhimu. Safiri baba.
Inasema hivi. Akajibu akasema,
Sikiza, Yesu akajibu akasema,
sikutumwa
Yesu anasema mimi Yesu sikutumwa isipokuwa
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Mpe microphone. Kumbe Yesu anasema ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Walio Israeli.
Israeli. Wewe ni Mwisraeli ama Mkenya?
Kikuyu
We Kikuyu. Kikuyu, sikiza, nabii wa Kikuyu ni nani? 758 Qur'ani, nabii wa Kikuyu ndio huyo.
758 Qur'ani.
Qur'ani, nabii wa Kikuyu ndio huyo.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Nabii sasa wa Kikuyu na wa Kisii na wa Mjaluo na wa Mkamba na wa kila mtu.
Sema.
Sikiza, ndio huyo sasa.
Inasema sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi Muhammadi. Microphone. Kumbe naye Muhammad ametumwa kwa watu wote.
wote
Yesu ametumwa kwa kondoo za Israeli,
za Israeli.
sio mimi.
Ndivyo maandiko.
Ni maandiko na yamekauka. Yamekauka. Mimi nimezaliwa juzi, nimepata imeandikwa.
Maandiko
Na huwezi badilisha ukweli.
ni ukweli.
Asante. Sasa hii ya kwenda chooni ndio niende kwa huyu.
Kwa kwenda chooni
Wewe usiondoke wewe, wala sikuulizi swali. Sisi tunatumia maji, nyinyi mnatumia nini kwenda chooni?
hizo matisho, makaratasi, kuandika makaratasi ndizo hizo.
Tishu. Mlitoa wapi? Tishu na karatasi mlitoa wapi? Mlitoa wapi? Na swali moja kwako. Huyu tuseme ni mtoto wangu, sawa eh?
Ndivyo,
Nimeenda haja mimi mwenyewe na ninaendesha, si unajua maana ya kuendesha?
ndivyo,
Na huyu kijana yangu ameenda haja, sio ile ya kuendesha gari. Unajua mwingine anauliza kama mimi dereva, sio hiyo. Kuna kuendesha kwingine. Nanipata vizuri eh?
ndivyo.
Na huyu kijana yangu ameenda haja hiyo tu, akawa anaendesha. Huyu kijana yangu nikamuosha na maji na nikamvarisha nguo mpya, na mimi baba yake nikajipangusa na tishu. Wewe ukaingia nyumbani kwangu ukasikia kuna nuka harufu ya kinyesi, ukaniuliza, baba fulani, mbona hapa nasikia kuna nuka harufu ya kinyesi? Nitaangalia mimi niliyojipanguza ama huyu mtoto niliosha na maji?
Uliojipanguza wewe mwenyewe
Kumbe hata nyinyi mnajua tishu haimalizi uchafu na bado mnaitumia.
Ni bio bio.
Yaani nyinyi mnajua hii kitu haimalizi na bado mnaitumia. Ukienda haja inafaa utumie maji. Biblia inakubali na Qur'ani inakubali utumie maji.
9:10 Waibrania.
9:10 Waibrania.
Kumbe wewe unajua kabisa, ananiambia direct yule aliyejipanguza huyo ndio atakuwa anatoa harufu. Kumbe mnajua.
Na amenichekesha hapa, anasema ni kwa ajili ya haraka. Anasema ana haraka. Inasema hivi 9:10. Kwa kuwa uangalie maandiko ndugu yangu, isije kaonekana nasoma vitu vyangu hapa. Inasema ni kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu.
Kwanza hii habari ni mambo ya mwili. Hii sio mambo ya kiroho, ni sheria ya mwili.
Vyakula na vinywaji.
Vyakula Ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Malizia.
Na kutawadha.
Na ukienda haja kubwa na haja ndogo hautumii sehemu moja, sehemu mbili. Sikiza habari. Na kutawadha. Mpe microphone. Najua maana ya kutawadha?
Hapana.
Muonyeshe hapo nyuma ya Biblia. Kutawadha maana yake nini? Muoneshe vizuri.
Neno tawadha.
Ni nini?
Ya kutawadha ndio hii.
Maana yake nini?
Tafsiri yake inasema nawa.
Asante. Kumbe kutawadha ni Na mpe maiki.
Ni kunawa.
Unanawa na maji ama kitisho?
Karatasi.
Ndio unanawa nayo?
Zote hizo ni
Ukienda kunawa mwili. Sasa hii nasema naenda kuoga mwili. Unaoga na karatasi ama na maji?
Na maji.
O, kumbe kunawa unanawa na maji. Sikiza habari.
Na kutawadha kwingine kwingine.
Na kunawa na Mpe microphone. Kumbe ukienda haja, Biblia inasema lazima unawe, kuna jenga na
Na rube.
Kumbe wewe ukienda haja lazima ubebe Na watu wakiona ukienda kwa haja unabeba maji, watasema huyu amekuwa dini gani?
maji. Muislamu.
Kumbe Biblia inakufundisha uwe dini gani?
Islamu.
Na unabakia nini huko baba?
Okay, ni vizuri. Hiyo Uislamu nitakuja kuingia baadaye.
Utakuja kuingia baadaye.
Kwa muda huu.
Sio saa hii.
Lakini nimesema napenda Uislamu.
Kumbe wewe unaupenda Uislamu.
Ile kitu iko. Kuna ile hakuna ile tofauti kuumbwa. Kwa sababu niambia kwamba ili nikuwe Muislamu ninakiri kuwa Muhammad mwenyewe ni mtumwa wa Mungu. Ni mtumishi.
Kuwa Muislamu unaamini Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Maana yake Mungu hana watoto, Mungu ana viumbe. Ya pili, unaamini Muhammad ni mtume wa Mungu.
Ni kweli.
Muhammad si Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Na unaamini Yesu ni mtume wa Mungu, Musa ni mtume wa Mungu, unaamini manabii wote.
Mtume wa Mungu.
Yaani Uislamu sio kuamini nabii mmoja, unaamini manabii wote.
Wote.
Asante.
Ni kweli.
Utakuja kuwa Muislamu Sema insha Allah.
kabisa. Inshallah.
Yaani Mungu akitaka.
Mwambie kwa Kikuyu.
Yaani mzuri wewe.
Nitamaliza hizo namaliza baadaye.
Kwa Kikuyu.
Lakini nasema ya kwamba okay, kuna katika Ukristo kwanza tunasemanga Jesus is the way.
Na.
Unaona, the way and the truth.
Kabisa.
Kumfikia Mungu mwenyewe lazima kwanza umjue Yesu.
Na. Umjue.
Katika Uislamu mnasema ili kwamba kwanza kwamba ndio nikuwe Muislamu, kwanza ni muamini Muhammad. Kwa sababu Muhammad
Kwanza katika Uislamu sio kumwamini Muhammad. Katika Uislamu kitu ya kwanza ni kumwamini Mungu.
Ndio.
Yeah, lazima umwamini Mungu ndio first priority. Alafu ya pili unaamini manabii wote aliyowatuma, sio nabii mmoja. Manabii wote aliyowatuma, kwa sababu nimekueleza kama nyinyi mnaamini yes, Jesus the way, tunaamini huyo Jesus was a Muslim. Yesu ni Muislamu.
Yes.
Yeah, alikuwa Muislamu na hakuna wala pingamizi, inajulikana kabisa.
Ndivyo.
So wewe ukisema unamwamini Yesu tunakushangaa unaaminije Muislamu wakati wewe sio Muislamu? Unaaminije Muislamu wakati wewe sio Muislamu?
Naamini kwa sababu waliumbwa na Mungu, wote ni wa Mungu.
Kabisa. Na wewe lazima ufuate Yesu. Na Yesu ni Muislamu.
Muislamu.
So lazima na wewe uwe Muislamu.
Muislamu.
Unabakisha nini huko?
Okay.
Wewe tuika Muithiramu. Uithiramu niyo dini ya ma.
Aha.
Niyo dini ya andũ othe. Na Uithiramu nĩ gwĩtĩkia Ngai ũcio wa igũrũ nĩ Ngai ũmwe, Na Muhammad nĩ ndungata ya Ngai, na Jesu nĩ ndungata ya Ngai.
Ngai ũmwe. Kwisha.
Basi kwisha.
Basi ni ukweli. Kama ni kuamini tu Allah, hiyo tumeelewana kabisa.
Kabisa.
Lakini Muhammad sasa hiyo
Ni nabii wa Mungu. Lazima uamini manabii wote ni wa Mungu.
Nikiamini Muhammad mpaka Yesu namweka tu pale.
Unafanya hivi Qur'ani 2:285. Sikiza imani ya Waislamu wewe.
2:285.
Na maana naona wewe hujaelewa kabisa, alafu tuende kwa wengine, maana naona nao wana maswali. Alafu wewe ukisema utakuwa Muislamu ni kwa hiari yako. Ukitaka unakuwa Muislamu.
Kijana usiondoke.
Kijana usiondoke, sijakusalimia.
Usiende bana.
Salamu tu. Wala sikuulizi swali.
Hakuna swali.
Hakuna swali na kuuliza wewe.
5:85. Inasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim.
Teremka.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Mtume ameamini aliyoteremshiwa kutoka aliyoteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Inasema na Waislamu pia wameamini hayo, wote wamemwamini Mwenyezi Mungu
Ehe. Ehe. Sikiza, Waislamu wote wanamwamini Mwenyezi Mungu. The first priority ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Teremka.
na malaika zake
Na unaamini malaika wa Mwenyezi Mungu na vitabu vya Mwenyezi Mungu unaamini.
na vitabu vyake
Tunaamini Taurati, Zaburi na Injili na hii Qur'ani na mitume wake Mwenyezi Mungu tunawaamini wote bila kubagua.
na mitume wake,
Ehe.
Nao Waislamu na mtume wao husema hatutofautishi baina yoyote katika mitume wa Mwenyezi Mungu,
Na Waislamu Ehe. Hatuna utofauti wa kutofautisha ati huyu tunamwamini, huyu hatumwamini, tunaamini wote. Ehe.
wote tunawaamini,
Wanabii wote wa Mungu tunawaamini na husema tumesikia na tumetii.
na husema tumesikia na tumetii.
Hiyo ndio imani ya Kiislamu, yaani unaamini manabii wote bila kubagua.
Niko na waamini kule kuamini, unajua kuamini mtu ni kufanya vile vitendo alivyokuwa anafanya, kujaribu vile vitendo hivyo.
Yeah. Yeah, na ndio unafanya. Asante. Hizo vitendo unazifanya wakati umezisoma.
Nimezisoma.
So wakati unaamini hivyo, ya pili unaenda kusoma Uislamu, ndio unajua zile vitendo. Unajua vizuri, ukitembea unafaa utembee hivi katika dunia, ukilala unafaa ulale namna hivi, ukienda haja haufai kwenda haja ndogo ukiwa umesimama, uwe mwanaume uwe mwanamke, lazima uchuchumae, kwa sababu ukisoma katika wale madaktari wamepitia biology na nini, wanakuambia kuna vein ziko huku ya mwanaume.
Ndivyo, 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 naelewa,
Ukienda haja ndogo ukiwa umesimama, ile haja ndogo haitoki yote. Ukirudisha katika nguo yako ya ndani, lazima utapata kuna maji maji. Hiyo ni ile haja ndogo imeendelea kutoka, lakini ukichuchumaa zile vein zinafunguka, haja yako ndogo yote inaisha.
naelewa,
Ukirudisha nguo yako ya ndani haiwezi kunuka harufu ya mkojo.
ndivyo, nakupata
Na nipata vizuri? So Uislamu unakufundisha namna ya yani na maisha yote ya mwanadamu Uislamu unakufunza.
ndivyo. Hata nimalizie sasa, niseme na nimeshukuru ile kitu iko sasa,
Asante. Na tumekukaribisha katika Uislamu.
na hiyo tunachukua tu nambari yako hivyo, tunakuwa tunaongea.
Utachukua nambari. Pumzika hapo dakika 2, kunywe chai.
Ngoja kidogo,
Chai iko hapo, kunywa chai. Mpe huyu wa mwisho.
ngoja kidogo. Haya, ni vizuri.
Mpe huyu wa mwisho utamalizia. Aya, kaka wanakuita nani? Alafu kiti iko hapa. Hebu ngoja kwanza. Kuna kaka naona pia anataka kuuliza swali. Alafu wewe unaenda wapi? Chai iko hapo pia. Pata chai kikombe. Ehe.
Amos.
Wanakuita Amos. Asante, ubarikiwe Amos. Asante. Ehe.
Yes. Mimi sina swali.
Una swali, ungependa kujiunga kuwa Muislamu Amos?
Mimi dini yangu imenitosha.
Dini yako imekutosha. Asante. Dini yako ni gani?
Ni Ukristo.
Ukristo. Je, kuna mahali katika Biblia imeandikwa Ukristo ni dini?
Ya, dini yangu ni ya Ukristo. Naamini.
Kuna mahali imeandikwa kwa Biblia?
Haijaandikwa.
Haijaandikwa. So unafuata kitu ambacho haijaandikwa?
Dini yangu naamini Ukristo.
Hebu weka hivi microphone.
Naamini Ukristo.
Wewe unaamini Ukristo lakini haijaandikwa.
Haijaandikwa na uhakika haijaandikwa hiyo.
Haijaandikwa na uko na hakika. So unafuata kitu ambacho hakijaandikwa.
Ndio. Lakini mimi na Ukristo ndio ile dini mimi najua.
Unafuata lakini haiko katika.